Tunazungumza naye kuhusiana na tahadhari ya virusi vya Corona na kwa namna gani wanafanya kazi kwa tahadhari huku wakiendelea kutoa huduma. Karibu sana Bwana Emmanuel, habari za asubuhi.
Hello.
Habari za asubuhi Bwana Emmanuel Ndoma.
Habari za asubuhi njema, habari ya kwako?
Hakika sisi tumeamka salama na tuko vizuri kabisa na tunaendelea na kuendelea kujenga taifa. Vipi mnaendesha shughuli zenu wakati huu pakiwa na tahadhari kubwa ya ugonjwa wa virusi vya Corona?
Nashukuru sana. Sisi shipping tuko kwenye wanasema front line kwenye hili swala la Corona, kwa sababu tunadili na meli na meli zinafanya kazi kimataifa toka taifa moja kwenda jingine globally. Kwa hiyo tuko front line pamoja na wenzetu wanaoendesha meli, tunaita ni crew team ndani ya meli. Tahadhari zimechukuliwa kwa hali ya juu sana, kwa sababu shipping industry yote inakuwa inatazamwa na chombo cha kimataifa kinachoitwa International Maritime Organization. Na International Maritime Organization imekwisha toa maelekezo ya kwamba sisi tulioko kwenye bandari tuchukue tahadhari gani, kama vile kuweka viosha mkono, sanitizers. Tuhakikishe wale wanaopanda melini wako na viriba, yani masks.
Barakoa zile wakiziita.
Alafu isiwe kwamba barakoa si mnaita ya na pasiwe tu na mwingiliano wa watu wasio na kazi maalum, lakini inatu affect pia kwa sababu tunatakiwa tuzuie wale crew walioko melini wasishuke. Sasa hii inakuwa na effect sio tu kwenye kazi za nani, lakini wale wakiwa wanafika kama bandari ya Dar es Salaam wanaposhuka kwenda mitaani na kutumia pesa, ndio inakuwa ni inawapa pesa watu wa taksi wanaouza vitu kwa sababu wanafanya shopping pia. Halafu normal trend huwa tunafanya, kuna kitu tunaita crew change. Kuna wanaofanya kazi wakifika Dar es Salaam melini wana sign off, kwa hiyo inabidi tuwatoe hapa bandarini kuwapeleka airport waendelee na safari. Hicho kitu kimesimama, na mara nyingine huwa tunawachukua kutoka airport na kuwapeleka melini, hicho pia kimesimama, kwa hiyo kimepunguza mapato kidogo. Sio tu hao, kwenye meli siku hizi kutokana na usalama kuna armed guard, kuna askari wanaokuwa na silaha melini na wenyewe hii transit kwenye poti nyingi zimekuwa affected. Na sasa ukitoka huko ukija kwenye area zetu za kufanya kazi zinatu affect kwa sababu watendaji kazi melini huwa wanakuwa na vyeti na vile vyeti vinatakiwa viwe wanavi update kutoka muda hadi muda. Sasa anyway, International Maritime Organization wamekwisha toa maelekezo juu ya hilo. Kwa hiyo hata wale ambao vyeti vyao vime expire automatically tutakuwa vitakuwa extended mpaka miezi 6 kutoka sasa hivi. Na hii inafanyika na nchi nyingi sana ambazo zina bandari. Na upande wa masomo sasa tumezuia, kama unavyojua kwamba serikali imetoa matamko kwamba vyuo vifungwe, vimefungwa, na sisi tuna chuo chetu hapa Dar es Salaam Maritime Institute.
Ndio.
Tulikuwa na mitihani oral examination yote tumeahirisha. Kwa hiyo inatuchanganya, lakini tuna survive.
Ndio tuna survive. Sasa kuna swala hili la marufuku ya kusafiri ambazo baadhi ya nchi zimesitisha hali kadhalika safari zake katika mataifa mengine. Swala hili la meli kutoka taifa moja kuja taifa lingine kwetu kwa nchi nyingine bado zinaleta meli zake kuja huku nchini kwetu pamoja na mizigo.
Kwa mizigo hakuna athari, meli zinaendelea kuja, ila kwa tunachokiona kwenye general trend tunategemea patakuwa na demand ndogo, kwa mfano kwenye mafuta, kwa sababu watu wamepunguza sana kusafiri sasa hivi. Lakini Kwa upande kwa mfano Tanzania, kwenye hizi meli za kimataifa za abiria tulikuwa tunapata ni zile ambazo zinakuwa zimebeba watalii. Kwenye meli moja kunakuwa na watalii mpaka 400 wanakuja kwenye pwani zetu hivi. Lakini sasa hivi kwenye shipping industry globally hakuna sehemu ambayo imekuwa affected kama kwenye cruise line. Siku hizi kwa hali ilivyo ya corona, nchi yoyote inayopata meli ya abiria wanaona kama balaa linakuja. Kwa hiyo industry ya cruise line sasa hivi ni imecollapse kabisa. Na hatutegemei kuipata. Kwa sababu hawataweza. Kwa mfano tukija hapa, kwa mfano Tanzania, sisi hawa watu wa nje tunatakiwa tu karantini kwa siku 14. Sasa mtu aje na meli yake hapa, na wale huwa wanakaa hardly 3 days. Tumweke kwenye karantini siku 14, haiwezekani. Kwa hiyo eneo hilo tumepata pigo sana.
Na kumekuwa na hofu hiyo ya mizigo ambayo inayopokewa kutoka mataifa mengi, na hasa yale mataifa ambayo yameathiriwa na ugonjwa huo wa virusi vya Corona, wakiwa na wasiwasi kwamba huenda maambukizi yakaja kupitia mizigo. Jambo hili la ukweli kiasi gani, ama mmechukua tahadhari kwa namna gani?
Kwanza ningependa kuambia Watanzania, serikali imekwisha toa kwanza maelekezo jinsi ambavyo Watanzania tutapeana taarifa hii. Anayetoa taarifa juu ya Corona ni waziri wa afya. Kama sio yeye atakuwa waziri mkuu, kama sio yeye atakuwa makamu wa rais, na mwisho kabisa atatoa rais mwenyewe. Lakini bado katika mazingira haya pametokea na watu sijui ni wasemaji wa famili au wa kabila au wa mtaa, wanatoa maelezo mengi sana. Generally watu wote tunajua kwamba ya siku 14. Kwa hiyo vikiwa katika sehemu yoyote ambayo aliyeathirika amekamata, baada ya siku 14 vile vijidudu haviwezi kusurvive. Meli nyingi kwa mfano zinazotoka nchi kama China kuja Tanzania ni zaidi ya mwezi mmoja, na si nyingi zinatoka direct. Sema kwenye sehemu nyingine ambayo imekuwa affected sana ni Amerika. Meli nyingi kwa mfano za containers zinazotoka Amerika haziji kwetu moja kwa moja. Kunakuwa na transshipment port hapa Middle East na Far East. Containers zinapotoka pale mpaka kufika Tanzania zinakuwa na zaidi ya siku 14. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hata kama panakuwa na contamination ya hao wadudu wanakuwa wamekufa wenyewe. Pamoja na hayo, meli inapofika katika poti yetu ya Dar es Salaam, mtu wa kwanza kuingia melini ni afisa wa afya kutoka Wizara ya Afya. Ataingia on board. Kwenye ngazi ya kupandia kuna kunawa maji tiririka na sabuni. Akifika kule ndani anachukua particulars, details, maelezo ya wale crew on board. Ni pamoja na kuangalia hii meli katika siku 14 imepita poti gani. Hali ya afya ya crew wote, joto lao kila mmoja wao. Akishajiridhisha kutokana na utaalamu wake kwamba iko salama, ndio atamwambia captain ashushe ile bendera tunayoita yellow flag ambayo huwa inapepea, kudeclare kwamba hii meli ni salama kwa ajili ya kufanyia kazi. Na baada ya hapo watu wetu wa chini wanaopanda melini wanakuwa na mask na wananawa na wanakwenda on board wale wanaokwenda kufanya kazi tu.
Sasa.
Kwa hiyo tahadhari zilizochukuliwa kwa kweli mpaka sasa hivi hazifanyi bandari ya Dar es Salaam kuwa hatarishi kwa Corona.
Kwa maana mwingine, mkurugenzi mkuu, bado bandari yetu inaendelea kupokea meli tu za kutosha pamoja na mambo yote haya.
Sahihi kabisa, bandari yetu inaendelea kupokea meli na tutaendelea kupokea meli, na taarifa zozote za ugonjwa huu na hatua ambazo kila mmoja wetu anapaswa kuzichukua tusikilize kutoka kwa waziri wa afya na sio wasemaji wa mitaani ambao kila wakati wana stori mpya.
Baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa na malalamiko yao kwamba mizigo yao inakuwa inachelewa bandarini, na pamoja na yote hayo umeyasema, na pamekuwepo na madai kwamba mizigo haiji hivi sasa katika bandari ya Dar es Salaam kutokana na hiyo hali ambayo hali ya sintofahamu. Hebu tufafanulie mkurugenzi mkuu kuhusiana na haya.
Hiyo mimi kwangu naona ni stori za barabarani ambazo mtu kama amepata kikombe cha kahawa anazungumza, afu akitoka ukimuuliza tena ulizungumza nini pale, hana hata moja. Kwa Kwa sababu importer akiagiza mzigo wake anaambiwa meli hii itafika siku fulani, na anaweza akasearch kwenye movement ya ule mzigo wake iko sehemu gani. Meli zinakuja kama kawaida, na kama ningelijua hili swali linakuja ningekuorodheshea hapa meli ngapi ziko alongside. Lakini hata hapa nje ukiangalia outer anchorage unakuta kuna meli zinasubiri kuingia ndani kufanya kazi kwa ajili ya kushusha zaidi mzigo kuliko kupandisha. Nadhani hata wewe mwenyewe unaweza kuwa shahidi, hakuna uhaba kitu chochote mpaka sasa hivi, si mafuta, si chakula, si nguo, biashara inaendelea, isipokuwa si wenyewe tunachukua tu tahadhari ya movement, kushikana mikono, mikutano ya watu isiyo na lazima. Tumechukua tu tahadhari hivyo. Juu ya ucheleweshaji wa mzigo, hakuna taasisi moja ambayo inaweza kupewa lawama kama inahusika na ucheleweshaji wa mizigo, lakini ukianza kucheck case by case, kuna mzigo mwingine anayechelewesha, kuna mizigo ambayo ni mingi, utakuta wenyewe waliokuwa wameagiza mizigo hiyo wanahusika. Tena hapa niwe mkweli, sio tu individual, hata taasisi za serikali mara nyingine zinakuwa wanaagiza mzigo, wanachelewa kutoa mzigo. Hizo ndo kesi tu ambazo tunazo hapa, lakini hazihusiani na corona wala kitu kingine chochote kile.
Nini ujumbe wako?
Kwa hiyo masuala mpaka sasa hivi bandarini masuala yako shwari. Tutaendelea kufanya kazi, wananchi wasiwe na wasiwasi wowote, waangalie television, wasikilize waziri wa afya anasema nini, wafate maelekezo. Basi maneno ya mitaani tuendelee kupiga soga baada ya kazi.
Asante sana mkurugenzi mkuu Emmanuel Ndomba kwa kuwa nami asubuhi hii. Huyu ni mkurugenzi mkuu wa shirika la wakala wa meli hapa nchini akitueleza namna ambavyo wanachukua tahadhari, lakini ameweza kusema vizuri kwamba shughuli zinakwenda kama kawaida, ila wanachukua tu tahadhari na hakuna mizigo ambayo imepakiwa kwenye meli ikazuiwa kuja. Shughuli zinaendelea kama kawaida, na hapo alipokuwa anazungumza tayari anasema kuna meli kadhaa ambazo zinasubiri kupakua mizigo katika bandari ya jiji la Dar es Salaam. Mimi ni Jamal Hashim, nilikuwa nakuletea matangazo haya kwa niaba wenzangu na ambao tulioshirikiana nao asubuhi hii, na msimamizi wa matangazo haya ni Fatuma Stambuli, na kushukuru sana kwa muda wako. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Asante na nikutakie Ijumaa, Alhamisi iliyokuwa nzuri, na kesho ndio Ijumaa Kuu. Basi usherekee siku hiyo vizuri, na hasa ni kuelekea katika sikukuu ya Pasaka. Kila laheri, asante kwa kuwa nami.